Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.
Niaje watu wangu wa nguvu kabisa, hii ni Dsj TV na mimi ni Puta Town kwenye podcast yangu ya Ongea na Puta. Hii ni podcast ambayo inakujia kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku. Tunakuwa na shughuli zetu kabisa, kuna nao story nyingi za kimaisha, ya kimahusiano, ya kifamilia na mambo mengine kibao. Na leo nipo na MC Ndembo, ni mcheshi wima au stand up comedy kutoka jukwaa la Watu Baki. Na break tukirudi napiga mastori kibao na MC Ndembo.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
MC Ndembo, karibu sana hapa.
Naam, naam. Asante sana.
Mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hii ni podcast inaitwa Ongea na Puta ambayo inakuja kila siku ya Jumatano kwenye channel YouTube ya Dsj TV.
Okay.
Hapo napiga story na watu maarufu, watu mashuhuri. Mimi ni miongoni mwa watu maarufu, si ndio eh?
Okay.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nataka tupige story kuhusu maisha, kuhusu kazi, kuhusu mahusiano, kuhusu familia.
Okay, hamna shida, nipo nakusikiliza ndugu yangu.
Wanakutambua kama nani?
Jina la usanii au full?
La usanii. Yes, la usanii.
Mi naitwa MC Ndembo.
Ndio.
MC Ndembo ndo jina langu kabisa. Ukienda hata katika mitandao ya kijamii ukiandika MC Ndembo unanikuta nimepoa hapa.
Kipi ambacho kinafanya mtu MC Ndembo? Sababu MC ni mtu anaishi kama hivi.
Ya, na mimi nafanya hivyo, nashika maiki.
Kwa shughuli gani?
Harusi, yani sherehe zote, issue zote za ma MC mimi nafanya.
Ndio. Okay. Nini kimeanza kati ya kuwa MC kwenye mashughuli au maharusi na kuchekesha?
Kimeanza kuchekesha.
Kuchekesha.
Kimeanza kuchekesha.
Kwa hiyo kuchekesha ndio imekuwa kama daraja la kupata show za harusi.
Ya. Ndio.
Ulijuaje kama wewe ndio unajua kuchekesha?
Mimi najua kuchekesha. Mimi in nature niko chami nachekesha.
Mm.
Yaani ni mcheshi since tokea nasoma. Mimi nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa na rafiki yangu tunataniana darasani, yani darasa zima kama wanatusikiliza.
Ndio.
Rafiki yangu alikuwa anaitwa Bruno. Yeye alikuwa ananitania mimi mfupi, mimi nilikuwa namtania kolomeo lake. Nikawa namwambia wewe mbona unakuwa kolomeo?
Ndio.
Kwa hiyo darasa lilikuwa linacheka. Yaani iko hivyo watu wakawa wanasema jamaa wewe ni comedian. Ila na ucheshi ndani yangu.
Sasa hivi watu wengi wanaofanya kazi za kuchekesha wanaaminika ni wasomi sana, sio kama mwanzo. Ndio maana hata komedi zenu hazitumii nguvu sana kubwa. MC Ndembo ni msomi wa level gani?
Sisi kweli most ni wasomi. Komedi zetu hazitumii nguvu, hizo zinatumia akili. Mimi ndugu yangu nina degree ya degree ya Bachelor of Education. Yani after form 6 nimeenda kusomea kuchukua degree ya ualimu, ni mwalimu.
Ndio. Kwa nini komedi wengi ni walimu? Hapo unazungumzia Ndaro mwalimu, wewe mwalimu, kuna nani tena Mwanya pia ni mwalimu, TX pia ni mwalimu.
Yeah. Yeah, TXC. Yeah.
Walimu na comedy vinaingiliana vipi?
Sijui lakini walimu wana confidence, wanaweza kukusanya watu hivi wakawa control. Ila sijui kama ni inahusiana, lakini most ni yani wana yani ile kama public speaker fulani wanao, kwa hiyo inahusiana vile. Hata most walimu wengi ambao nimekutana nao ni wana ucheshi ucheshi. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unatoka nyumbani unakuja Dar, alafu unakuja kumwambia mzee, mzee bana, mimi kazi yangu huko ni kuchekesha. Mzee aliichukuliaje?
Sikumwambia.
Ilikuwaje?
Mimi sikumwambia. Yani hamna ndugu yangu ambaye nimemwambia. Wanaona wenyewe kwa sababu mimi sikukaa na mzee. Mimi nimetokea kijijini zamani 2006 tarehe 9 mwezi wa 8.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na eboebo zangu nyekundu. Enzi hizo stendi ilikuwa Ubungo.
Ndio, ndio.
Nimefika. Nilikuwa nakuja tu kusoma, ila ni nature nilikuwa mtundu mtundu, yani nilikuwa nawaza iko siku nitafanya vitu vyote vya kisana sana, lakini shule pia nilikuwa naipenda. Kwa hiyo hii sikumwambia mzee kwamba mimi ni comedian au ni mcheshi, ila sasa wanaona mwisho wa siku washaipokea.
Ndio. Siku ya kwanza anaona na anatambua kwamba wewe unatambua mzee sasa hivi anajua kwamba mwanae mimi ni mcheshi wima.
Mwanangu
Yeye kama mzee au kama mama alikupa comment gani?
Anafurahi. Watu wanasema nimemlisi mzee wangu, naye ana ucheshi. Wazee wa Kingoni most ni wacheshi.
Ndio, ni Mngoni Songea hiyo.
Ya Songea. Ingawaje sikuwahi kwenda, sipajui kabisa.
Mpaka sasa hivi unavyoongea.
Kabisa.
Mzee yuko wapi?
Mzee yuko Morogoro, sehemu moja inaitwa Ifakara.
Ifakara. Pia Ifakara ashaye kupita.
Basi ndio mzee wangu alipo.
Kwa maana Ifakara ndio umekulia sana kuliko Songea.
No. Mzee na mama hawakai pamoja.
Wako tofauti. Mama yuko Morogoro, wengine huko Morogoro mjini huko ile yenye vibe.
Ndio. Ndio.
Huko sehemu moja inaitwa Chamwino.
Chamwino, ndio.
Tupendane huko. Yeah.
Una familia?
Familia kwamba watoto, mke, hapana, ba sina.
Yaani mke,
Sina mke wala sina mtoto.
Hivi unajisikiaje makomedi wenzio wanaonesha mahusiano yao public? Tunaona Kiredio na mke wake tunamjua. Tunaona Eliud juzi ameoa. Tunaona labda Leonardo yupo na mama yake anamuonesha, lakini Ndembo hatujawahi kumuona mwanamke wake. Kwanza unachukuliaje kwa msanii kuweka public mahusiano yake? Na wewe pia unajichukulia kwamba kwa nini mimi naficha?
Mimi sifichi ya mahusiano yangu hayaeleweki.
Kwa nini haeleweki?
Kwa hiyo sio kwamba na wengi pia wao wamechagua hivyo, ila mimi nimepanga hata nikiwa yanaeleweka sitofanya hivyo.
Ndio.
Kwa sababu mi si katika ratiba yangu, in case nikiwa na mke wangu sipendi hiyo hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe wamechagua hivyo, na sio wote comedian wengi wanafanya hivyo. Hapana, wengi sana loki hawaonyeshi mahusiano au tu unawajua sijui wanne, ila wengi hawafanyi hivyo.
Ndio. Madhara yake ni nini kumuonesha mwanamke wako kwenye mitandao ukiwa mtu maarufu?
Mi nahisi sababu wanawake wengi wanaodate nao ni wazuri, kwa hiyo wana requestiwa sana. Mfano mimi nishikaga simu ya mdogo wangu, sio mzuri wala sio maarufu, nilikuwa DM yake wa kike, sio mzuri na sio maarufu, ila jamani wanaume wanatongoza na yani serious, yeye sio maarufu sio mzuri anatongozwa, wengine wanamwahidi hadi Dubai.
Ndio. Mdogo wa kike. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa imekuwaje yeye sio maarufu lakini anasumbuliwa vile?
Da. Na sio mzuri.
Je, angekuwa? Kwa hiyo kuna madhara na wenyewe wanaelewa kuna madhara. Kwa hiyo na mimi pia sifikiri kama nitafanya hivyo.
Anaweza akajiuliza, hivi pale Matubaki ili Ndembo apande kwenye jukwaa analipwa kila show au ana mkataba ambao analipwa kwa mwezi?
Sisi kila show unalipa
Analipwa. Kwa usipopanda jukwaani haulipwi.
au lipo ya.
Kwa hakuna mkataba labda kila mwisho wa mwezi mnalipwa hivyo, kila show itakuwa shilingi kadhaa, inategemea na show ambayo mnapanda mnalipwa shilingi ngapi au
Ya, inategemea na show.
show zipi ambazo mnapata hela nyingi kati ya mikoani na hapa Dar?
Ya hapa da.
Hapa Dar mnapata hela nyingi.
Hapa da. Sasa mikoani inategemea umeenda na kina nani. Ila kwa da ndo tunalipwa hela nyingi kuliko tukwenda mikoani. Sababu ninavyofahamu mimi za mikoani hatupelekwi na DSTV, ila hapa da tunalipwa na DSTV. Kwa mikoani ni kampuni ya mtu fulani ila inakuwa kuna siku labda mfano kuna siku tulikuwa tushasafiri na kina Ndalo na kina Steve, wanalipa pia pesa nyingi kuliko. Kwa hiyo inategemea na kila mtu ana kila anaoanzisha show ana malipo yake.
Ndio. Siku hapo kuna mtu anakuangalia na anajua sana kuchekesha, lakini anaogopa kuja kuomba kazi labda kwa MC Kisoli, lakini anaona ni maisha yenu mnaishi maisha mazuri. Hebu muhakikishie kwamba akija pale kila show moja hawezi kukosa shilingi ngapi.
Inategemea kwa sababu hata mimi wakati naanza tofauti na sasa hivi.
Mwanzo ilikuwa shilingi ngapi, sasa hivi shilingi ngapi?
Mwanzo afu nilikuwa mimi nienda pale kama kuchekesha tu, sikujua kama analipa.
Swala la pesa uliweka pembeni hapo.
Pembeni. Sasa nashangaa siku nendeni mkachukue hela yenu, nilistuka. Kumbe hii issue sijui ni shilingi ngapi, ila siku nyingi kwa sababu 2022, ila nilifurahia.
Shilingi ngapi hiyo? Ndio.
Ilikuwa si shilingi ngapi.
Sasa 2022 uko mbali. Hebu tutajie show ya mwisho 2025 hapo. Shilingi ngapi ulivuta?
2025 uje hatukuperform siku nyingi da.
Hata kama ni ya mkoani. Lakini ukimwona MC Ndembo yupo pale kashika mic, ujue hapo asubuhi
Misho ya mwisho nakumbuka nililipwa 500,000.
ya mwisho.
Ya mwisho ilikuwa Mwanza. Ya
Kwa kama kwa mwezi mara mbili una milioni 1 ambayo kwenye ualimu unaona nisipate.
500,000. Walimu basi ni sikuajiriwa. Wote unaona walimu hawajaajiriwa, ama ambaye ameacha, ila ni wale ambao tumetokea chuo mitikasi mitikasi.
Ndio. Tangu uanze kujulikana kuwa maarufu, ushawahi kuwaza ipo siku nitaenda kuomba kazi serikalini?
Mbona nishaomba sana mimi kazi. Nimeapply hadi udaktari. Bro, mimi nimesoma ualimu wa Kiswahili lakini maisha hata wewe mwenyewe kama nimeomba kazi sana sana. Yaani siku hata sasa hivi ikitokea ujue kuingia kwenye serikali ujue ni kuna faida yake.
Hebu elimisha watu, faida yake ni ipi?
Kuingia kwenye mfumo yani serikali papo, yani unaona hata unafikiri hata wabunge wanaogombea wana maisha kuliko hata hizo posho ambazo wana, ila tu ile kupenya kwenye mfumo ni kuna faida yake. Mimi ninavyofikiri mimi, kama nitakuwa na fikira zangu mbaya nisamehe wa Tanzania.
Sasa kwa maelezo ya MC Ndembo hapa anatuhakikishia kwamba serikalini kuna manufaa makubwa kuliko kwenye kipaji chake. Sasa natamani nijue kitu kimoja kutoka kwake.
Ndembo,
Naam.
kuna mtu kamaliza form 4, kaenda form 6, kasoma zake chuo, kashamaliza ualimu. Lakini kipindi anasoma alikuwa anajiona na kipaji na kuna watu wanamwambia ana kipaji. Wewe unaweza kumshauri afocus kwenye kipaji chake kwamba kuna pesa au aende serikalini akaombe ajira.
Mimi kwa ushauri wangu mimi namshauri afanye vyote. Afanye vyote.
Hivi sheria ya nchi inaruhusu kama ungekuwa serikalini ni mwalimu afu kesho unakuwa kwenye jukwaa unachekesha?
Sheria ya nchi umeuliza, sijui kama kuna sheria hizo, lakini hawazuii.
Hawazuii eh?
Hawazuii, ila kuna ile maadili ya kazi. Unajua msanii wengi sana, wasanii wanachukulia ni wale Wanyamwezi, sijui macheni, mapete, lakini kuna yani sio hivyo kwamba ujue ukienda hata ofisi, yani hata ukienda shuleni utaki kuwa Mnyamwezi sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yani unavaa casual, yani smart nini.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, yani hawezi akakuzuia kwamba wewe mwalimu nini. Mbona hata watu wengi maarufu ni walimu na ma MC wengine walimu, ya nafikiri mnawajua kama Garabii ni mwalimu ya.
Ndio. Ndio. Garabia mwalimu.
Kwa hiyo ni hivyo.
Nani role model wako ambao natamani kuwa kama huyu?
Kwa upande wa
Comedy.
na mimi role model wangu kuna jamaa mmoja yuko Nigeria, nilikuwa namfuatilia, sema sasa hivi kidogo nimepoa poa, anaitwa Akpololo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Akpololo jamaa anachekesha mpaka watu wanalia yani kwa machozi. Kwa hiyo ndo nampenda sana jamaa, yuko vizuri.
Kibongo bongo?
Bongo nilikuwa namfuatilia sana MC Pilipili.
MC Pilipili.
Pilipili amefuatiliwa na wengi sana.
Wengi mno.
Sasa nilikuwa namfuatilia sana hadi nikawa nafanana naye.
Na watu kuna comment ambayo kuiona wakasema Ndembo anafuata nyayo zile zile za MC Pilipili. MC Pilipili alikuwa mwalimu, alifundisha Mwanseto Zone Dodoma enzi hizo, na yeye pia alishapita kwenye walimu. Yeye ni MC wa kwenye mashughuli, wewe pia ni MC. Yeye ni comedian na yeye pia ni comedy. Kwa hiyo wanasema mnafanana kwa kila kitu. Ushakutana na MC Pilipili, kaa naye chini mkuongea.
Yule Pilipili rafiki yangu ni brother, by the way tunawasiliana chat status hivyo, ana changamoto, ana vipengele, tunawasiliana.
Watu wanasema Cheka Tu inatumia nguvu kubwa sana kuwadondosha watu baki. Ina ukweli?
Sijui kama ni kweli, sijui hata sijui.
Kwa nini nasema hivyo? Wanaofanya kazi Cheka Tu tunaona matangazo mengi wanapiga wao, umaarufu kwenye social media ni wao. Lakini ukienda kufuatilia kwenye ucheshi wao, watu baki mnachekesha vizuri sana kuliko Cheka Tu. Na kusemekana kuna bifu la chini chini, watu wa Cheka Tu wanawaangusha watu baki. Wewe uko hapa,
Watu wanasema hivyo.
watu wanasema hivyo. Na mimi ni mwakilishi wa watu.
Sijui, ila sifikiri kwa sababu mimi ikitokea kazi yangu naipata mimi kama mimi. Ila tu sema wachekeshaji wengi wa Cheka Tu wako vizuri sana kwenye hizi social network.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa mfano sema sasa hivi imepungua dashboard yangu ilikuwa imesoma watu wananifuatilia milioni 2. Watu bwana wangu tangazo nini na nini. Kwa hiyo wao wako busy sana kwenye mitandao na watu wafanyabiashara wengi wanawafuatilia, sio kwamba labda wanatupiga wanatuangusha.
Unaona.
Kama wana mpango mimi sijui kwa kweli.
Mwaka huu kulikuwa na tuzo ya comedy. Lakini kwenye zile tuzo tumeona msanii mmoja kutoka watu baki ndo amechukua tuzo. Alikuwa
Mambise.
Mambise ndo alichukua. Lakini kuna watu wanaona kwamba mbona kama Kipotoshi alikuwa ana deserve kuchukua. Lakini hatujamwona sehemu yote ambayo amechukua. Unahisi zile tuzo zilifanywa hazitendewa haki kwa 100% kwamba waliopata wali deserve?
Hakunaga tuzo ambazo ziko perfect eh?
Ehe.
Yani hakunaga, yani hata kanisani au msikitini lazima kuna vipengele vitokee ambavyo, kwa hiyo kuna udhaifu wake pia kuna ubora wake.
Ndio.
By the way, mimi nimependa tuzo zilikuwa yani ziliandaliwa vizuri, yani rais alikuja kama hivyo yani, lakini Kipotoshi alistahili kuchukua yoyote kwa sababu hamna asiyemjua Kipotoshi.
Ndio. Ndio.
Hata mimi pia namshabikia, ila hakuchukua hata moja.
Ndio. Ndio.
Sijui wenyewe walioandaa tuzo waliona nini hadi wakamnyima, sijui.
Ndio.
Kwa hiyo ila waliochukua pia walistahili. Kwa hiyo ambayo si hatujachukua pia tulistahili.
Kwa unakubaliana na mimi kwamba Kipotoshi alistahili achukue tuzo yeyote.
Yoyote alistahili kwa sababu yuko hamna ambaye amkubali Kipotoshi, hata hao wenyewe waliochukua.
Sasa ndio sasa ungekaa pale nyuma ya kamera kwenye waandaaji wa tuzo, ungetoa tuzo ya nani umpe Kipotoshi?
Ningetoa tuzo nani? Sijui ningetoa nani, lakini Hapana, nisingeshindwa kutoa.
Au ungetafuta nyingine hapo
Ningeandaa nyingine kwa sababu kuna watu wamechukua tuzo sijui tatu, kwa hiyo yule pale, yani kila mtu apate ile tuzo zilivyokuwa. Mfano hata best sijui chaguo la watu sijui na nini, Leonardo ni yuko vizuri, lakini hata zile alizopata aliyopata amepata moja,
Ndio, ndio. Ndio. Sana. Amepata moja.
hakustahili kupata moja, angepata nyingi, sababu angechukua angechukua angechukua, mwisho wa siku ndo hiyo aliyopata wenyewe watu wa tuzo wanavyoelezea, hiyo aliyopata ni mkusanyiko wa tuzo nyingi nyingi, ila yeye yani sijui tusemeje, yani sijui kama unanielewa.
Ndio. Ndio, ndio. Nakuelewa vizuri sana.
Yani amepata kitu hiki, ila hiki kitu huwezi kupata, lazima upate hiki vingine vingine.
Bila kupitia huku.
Sasa watu wamempa vingine hivi, wamempa hiki hivi vingine.
Aha, yani hapo ninapokuelewa, mfano kama kwenye music, video bora ya mwaka, wimbo bora wa mwaka, sawa? Ukivikusanya hivi unajua kupata msanii bora wa mwaka. Si ndio maana yake kwamba ili ushinde msanii bora wa mwaka lazima uwe na video bora, uwe na wimbo bora.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini amepata msanii bora wa mwaka pasipo kupitia kwenye wimbo bora.
Wa mwaka, yeah. Kwa hiyo
Aha, sasa baada ya zile tuzo kuisha, mkaja ofisini Watubaki. MC Kisoli kama mkuu wake wa Watubaki aliongea kitu gani ambacho kiliwaimpress nyinyi? Kuona kwamba hapa tajiri kaongea tufanye kazi kwa bidii ili mwaka unaofuata sisi tupate tuzo nyingi.
MC Kisoli yuko very smart jamaa, very ana akili sana. Kwa hiyo amesema tupambane tu. Tupambane, tusibweteke, tusione tumeonewa.
Ndio.
Hivyo yani ni ameongea vitu vingi sana ambavyo yeah.
Hajawashauri kwamba mtie nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yani hiyo kila sehemu, kila mahali tunashauriwa. Yani kila mahali tunashauriwa. Mitandao, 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 mitandao. Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa. Nafikiri kuna stand up comedians na our content creator, watu wawili tofauti.
Ndio. Ndio.
Yani hata ukienda duniani ukisearch hata Google na stand up comedian ni wapi, unaweza ukaletewa watu stand up comedian 20 afu usiwajue hata mmoja.
Sasa
Ila comedian, yani stand up comedian wana nani zao, wana uwanja wao.
ndio.
Yani hata ukienda Nigeria, the best stand up comedians unaweza unawajua wewe, labda unawafuatilia, hawapo.
Ndio. Unajua mimi mmoja wapo.
Hawapo. Umeona eh?
Ndio.
Sasa ukifanya content creator za mtandaoni kama wanaofanya akina Mwanya na nini na nini na nini, ukienda kwenye stand up comedy unaanguka. Wachache sana ambao wanapiga kote kote, labda Leonardo full package yani kwa sababu inatumia sana akili.
Ndio. Leonardo ndio.
Ukiwekeza huko kwenye mitandao huku unaishiwa. Yani hiyo wengi wanaelewa hilo.
Kwa watu baki pale mmegeza sana kwenye jukwaa kuliko mitandaoni. Yaani imekuwa sana makomedi nini stand up comedy kuliko content creator.
Kwa hiyo ya iko hivyo, ingaje sio kwamba unaweza ukalazimisha ukapiga kote kote, itaelemea kabisa kabisa.
Ndio kuna moja lazima itaelemea. Unahisi nguvu ambayo wanatumia Cheka Tu kwenye kupush kazi yao, nyinyi pia mnaitumia? Labda kuna show sehemu fulani ile promotion wanaoifanya, kuita watu mashuhuri, watu maarufu, nyinyi pia mnaitumia hiyo nguvu?
Hapana. Hapana, sisi tuna jinsi tunavyo promo na wao pia wana jinsi wanavyo promo. Wao pia, mimi binafsi kwa mimi sijui labda wenzangu wanaonaje, wao wakubwa mmoja mmoja, labda mfano tuchukulie labda Ndalo.
Ndio.
Ndalo ana watu wake labda Mwanza wanamsubiri kinyama.
Ndio.
Kwa hiyo hata akiposti niko Mwanza, unaona wengi, unaona labda tuchukue 300.
Watu wanakuja kwa ajili ya Ndalo. Ndio.
Haya, tukichukua labda Tix Dula. Sijui umeelewa Kwa hiyo hiyo inasaidia sisi.
Na watu wake kabisa.
Sasa sisi brand yetu ndio kubwa inajitegemea. Mfano mimi sio kwamba najulikana, by the way ni asilimia chache, ila tunajuana comedian.
Ndio.
Kwa hiyo ile push yao inabebwa na mtu mmoja mmoja. Labda bwana Leonardo ameposti Mwanza nitakuja hapo. Afu kuna mtu anataka afanye naye hata biashara Mwanza. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, sijui umeelewa. Kwa hiyo promo tuko tofauti sana.
Kwa wanaume nilikwambia sasa MC Ndembo hapa nipangie top 5 yako ya comedian bora wanaume.
Comedian kiaje stand up comedy wa kiume.
Stand up comedy wa kiume.
Sasa labda unitajie kwa sababu naweza nikakutajia yangu wajue.
Mimi siulizi kwa ajili yangu, kwa ni mtazamo.
Kwanza kama hutojali nisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Nitajie labda umesema tano?
Watano.
Wewe nitajie stand up comedian unawajua, afu mimi niwachukue hapo hapo. Au mimi nichague na umenielewa eh?
Ndio. Mimi nimekuelewa. Sasa mimi sitaki nikusaidie. Wewe mtajie anayekutazama pale kwamba kwangu mimi labda namba 1 mtu fulani, namba 2 mtu fulani. Hata kama hujawapanga kwa namba, lakini mtajie watano ambao hao wanahisi hawa hata kama siku tunatakiwa tukuchukue hapa washindane nje ya nchi, hawa wanarudisha kombe.
Sawa sawa. Kwa mfano ndugu yangu Mtanzania mwenzangu, unataka uandae show moja kali ya comedy, alafu unahitaji watu watano.
Ndio.
Yani Leonardo mmoja, namba moja.
Asikose wewe.
Hiyo yani show yako itakuwa poa sana kwa sababu Leonardo yuko anatumia akili. Namba mbili, kuna jamaa mmoja anaitwa Pepe. Mimi nitataja saba bwana, kwa sababu na mimi nitajiweka haya 10.
Dogo Pepe. Sawa, taja nikupe 10. Dogo Pepe.
Pepe unamjua, jamaa anachapa, hajai kufa.
Namjua sana. Kwa muda sana.
Tatu, yani mimi nataja random au yani kwa mfano unaandaa show yako.
Taja wenyewe watawapanga kwa ukubwa wao.
Tatu, Kipotoshi.
Kipotoshi.
Nne, kuna jamaa mmoja anaitwa Fred Ndembo, anachekesha sana ambaye ni mimi.
Fred Ndembo. Ndio. Ndio. Ambaye ni
Nne ndo naingia nne sasa.
hiyo wa nne. Unaingia 5.
Naingia tano. Kuna jamaa mmoja anaitwa Konkara.
Konka.
Mambo vipi?
Sasa mimi nataka nikuongezee comedian wawili ambao mimi nawakubali kila mara wanafanya vizuri kila siku, lakini MC Ndembo hapa hakuwataja. Wa kwanza kuna mwanangu anaitwa Nezo, yupo pale Watubaki, anajua sana yule dogo. Sisi nimuite dogo ni sawa, lakini kwa kakaangu MC Ndembo ni dogo. Kwa anajua sana. Lakini wa pili kuna mwamba anaitwa Kimjamaa pale pale Watubaki. Huyo mtu anajua sana. Kingine ambacho ukijui kutoka kwa Watubaki ni watu ambao kwenye komedi yao huwa wanachambua kitu kimoja. Yaani kama leo Kimjamaa akija na swala la shule, ni shule mpaka anashuka jukwani. Kama akija swala la ada, ni ada mpaka anatoka jukwani. Kama swala la uchawi, ni uchawi mpaka anashuka jukwani. Kwa nini hapo nimetofautisha na wengine kwamba wanachanganya labda siasa, mapenzi, komedi, nini, mpira kwenye kitu kimoja, lakini Watubaki hawako hivyo. MC Ndembo, nataka nijue kitu kingine kutoka kwako. Sasa hivi hapo ikitokea dau la shilingi ngapi unaweza ukatoka Watubaki kwenda Cheka Tu?
Da, aisee, swali lako naye la kutugombanisha. Lakini issue sio hela. Issue sio hela kwa sababu nikisema bwana milioni 50 itakuwa kama najibu kwa kufeki. Issue tu utaratibu kwamba okay, mkataba unalipwa kila baada ya show au kila baada yani, lakini nikisema wananitoa kwa shilingi ngapi nitakuwa uongo. Issue sio hela tu, utaratibu uwe mzuri. Naona kabisa pia mi shule nimepitia, kwa hiyo sio mtu wa miemko, na najua maisha ya kisanaa by the way, unaweza usielewe, ila najua sio mtu wa miemko kwamba bwana wewe ukiperform kwetu hapa milioni 1 inakuwaje kuwaje, je kila mwezi nini na nini. Kwa hiyo issue sio hela, issue tu utaratibu uwe smart ambao unaeleweka, wananing'oa. Yeah.
Aha. Sasa kwa maana hiyo unaweza kutofautisha kwamba ipo siku Koi akitia mzigo wa kutosha na mikakati ikawa vizuri, unaweza ukamkimbia MC Kisoli na ukaenda Cheka Tu na tukakuona kwenye jukwaa la Cheka Tu. Una maana yake?
We ndugu yangu mchonganishi, kwamba kukimbia, kwa nini isiwe nitembee? Yaani kukimbia mtu anasema jamaa, hapana. Kama nilivyosema, kama utaratibu utakuwa mzuri, nita shift utaratibu tu, yani sio kwamba niende kwa miemko.
Ndio.
Itakuwa nisije nikaonekana sio, yani miemko, utaratibu ukifuatwa hivi na hivi bwana, hivi na hivi fresh. Ila usiseme msamiati kukimbia. Kukimbia unakuwa kama yani nipati tena watu baki, nitapanda daladala ya hivyo yani.
Watu wengi ambao wanachekesha huwa hawapendi kuambiwa tuchekeshe kwa muda huo huo, kitu ambacho wengi huwa mnalalamika sana. Lakini leo mimi natamani kabla hujaondoka hapa tuchekeshe. Hakikisha wanaokutazama, lakini pia kameramani wetu acheke. Hiko cha kwanza. Lakini cha pili natamani uwashauri watu ambao wanakutazama. Kuna mtu ambaye sasa hivi wewe anakukubali kinoma noma na anatamani kuja kuwa kama wewe, umpe ushauri gani afuate, nini afanye, nini asifanye. Kwenye comedy kuna changamoto gani ambazo mnazipitia kama watu ambao mnafanya comedy? Kuna wengine wanaamini maisha ambayo mnaishi pale kwenye jukwaa ndio maisha ambayo mpo nayo uraiani. Uwaambie, na pia uwaambie mnapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna show ambayo ipo karibuni, waalike kwenye show waje kukuona, waje kucheka.
Kuna watu wana maharusi, muda wa form 4 kumaliza, kuna graduation, omba kazi kabisa hapa, kuna mashule watakuja kukuona.
Okay, da, hilo swala la kuchekesha watu ambao hawajajiandaa ni kipengele sana, lakini ni ngumu kweli. Most comedian hatutaki kuambiwa, kwa sababu unajua kabisa unaenda kufa. Kufa maana yake kuchekesha watu wasicheke. Yaani most hawapendi kuambiwa, lakini kitu pekee ambacho mimi kinanipa stress, kwa nini hatupendi kuambiwa comedian tuchekeshe? Mimi binafsi maisha yangu nina stress hadi leo tokea utotoni. Tokea nizaliwe sijawahi kuona mama anaopika vitumbua mwembamba. Sijawahi. Labda vitumbua vya mia, vingunguti. Kama ushawahi kumuona. Yeah, hiyo ndio inanifanya niwe na stress. Alafu kingine wakati nakumbuka wakati nasoma, unajua shuleni, shule ya msingi, walimu wanavyokutuma wanakwambia wewe ni mtoto wa aina gani.
Ndio. Ndio.
Na shuleni hakuna, yani jinsi vitu wanavyokutuma.
Ndio.
Je, uko smart au mchafu? Ukiona unatumwa chaki, mafagio, ujue mchafu. Ukiona unatumwa labda nenda kanunue chips, nenda ofisini, ujue mimi. Nakumbuka wakati niko darasa la 6 mwalimu alinituma. Hii story ndefu sana, lakini bila shaka mmecheka.
Ndio.
Asante.
MC Ndembo, mimi nashukuru sana kwa kuja. Watu tumecheka, tumefurahi, tumefurahi kwa kuitikia wito wetu hapa. Kwa kila kitu ambacho kimetokea, Mungu akubariki sana kwa sababu haikuwa rahisi, lakini show yetu imeenda vizuri na inaruka kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku. Ukihitaji na muda mwingine wowote, naomba simu yangu ipokelewe na uweze kufika hapa. Sawa, shukrani sana. Shukrani sana. Bwana, nilikuwa na MC Ndembo, mimi ni Puta Town. Hiki kipindi huwa kinaruka kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku kupitia DSJ TV, ambayo tunakuomba wewe unatutazama hapa usubscribe, ucomment, ushare na ulike. Chochote ambacho unaona kama hakipo sawa, hakipo sawa, unataka kutoa pongezi, unataka kutoa ushauri, unataka kusema nini kifanyike, nani unatamani tukae naye hapa tuje kupiga story, kwa sababu podcast inaitwa Ongea na Puta. Ni nani unatamani haje hapa?
Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.